Huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Global TV Sport. Kupitia Global TV Online unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Mashabiki wa Simba walikuwa wanaibeza sana Yanga kwanza kwa sababu ya striker wao mpya Ibrahim Ajibu kuonekana kama hana jipya. Pili ni imani kwamba wekundu hao wana timu bora zaidi msimu huu, lakini mambo yameshageuka. Kama ukizungumzia ubora, hadi sasa zimeshachezwa mechi mbili na tayari mabingwa watetezi Yanga wameshaikamata Simba kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Bara, ingawa Simba ipo juu kutokana na mabao yake 7-0 iliyofunga dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kama ukizungumzia Ajibu, basi naye ameshaanza kuonyesha uwezo wake, kwani jana ndiye aliyeiokoa Yanga kwa kufunga bao safi la faulo ya moja kwa moja wakati mabingwa hao walipoanza kazi ya kutetea ubingwa wao kwa kuinyuka Njombe Mji bao 1-0 kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Njombe. Ushindi huo unawafanya Yanga kufikisha pointi 4 katika michezo miwili sawa na Simba, huku Njombe Mji yenyewe imebaki bila pointi yoyote katika michezo miwili iliyocheza. Ilianza ligi kwa kupokea kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Prisons katika uwanja huo huo. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.